Tumesema kwamba tutawafikisha mahakamani polisi wale walioomba rushwa kule Igunga.
Chaulo akiwataja askari hao amesema kufikishwa mahakamani kwa polisi na viongozi wa serikali ya kijiji hicho ni kutokana na kukamilika kwa uchunguzi wa tukio hilo.
Kwa mujibu wa taarifa iliyopokelewa na ofisi ya TAKUKURU, watuhumiwa mrakibu wa polisi Frank Matiko, PC Raphael Charles Maliji, Detective Koplo Paulo Bushishi Mbingwa, Detective Koplo Lucas Eugen Nyoni, Koplo Charles Zakaria Masanja na PC Lome Leiza, wote wa kituo cha polisi Igunga, kwa kushirikiana na Bwana Edward Steven Kitenya, mtendaji wa kijiji cha Isakamaliwa wilaya ya Igunga, na Bwana Juma Mwangala, mwenyekiti wa kitongoji cha zahanati kijiji cha Isakamaliwa, kwa pamoja walishirikiana kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 8,450,000 toka kwa mzee mwenye miaka 95 na mwananchi mwingine ili wasifikishwe kwenye sheria, wakidai kuwa wanajihusisha na uchawi, uganga wa kienyeji, kumiliki silaha ya moto bila kibali na kukutwa na bangi.
Aidha, kaimu kamanda wa TAKUKURU ametoa onyo kwa wagombea na wananchi kutojihusisha na vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007 inatamka wazi kwamba mtoaji na mpokeaji rushwa wote ni wakoseaji. Hivyo wananchi wasikubali kupokea manufaa yoyote yenye lengo la kuwashawishi ili kumchagua mtoa rushwa, kwani wakikamatwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
TAKUKURU mkoa wa Tabora pia imetoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na chombo hicho ili kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa. Idi ni Dudu, Saro TV, Tabora.